Secrets of Heaven. Read understand.
Katika dunia kuna aina tatu ya mapendo au aina nne: ndugu na ndugu, mume na mke, mapendo ya Mungu kwa mwanadamu na mapenzi au mapendo ya faida. Katikati yako na jamaa yako hakuna maombi ya kuomba ili mupendane, kwa sababu iko automatic. Na shetani mara nyingi sana analeta fujo kati ya ndugu na ndugu, na kuna familia hata ambao hawasemeshane na kila mtu anafanya maisha yake. Mapendo au mapenzi ya mume na mke inakuwa na nguvu zaidi kama ni marafiki, kwa sababu inawezekana muwe katika ndoa na mko marafiki na hampendani. Mnaweza zala, mnaweza jenga na hakuna mapendo kabisa. Mnaweza ishi maisha labda ya kuwadanganya watu nje, lakini unajua ndani hakuna kitu. Mapendo haiko kwenda kufeti wala kuvala uniforme ya kufanana, kwa sababu tumeona hata saizi hii vita niko na shangala nao sana. Iko nguvu ujue soda wa FARDC na soda wa ile ngambo, wote wanafanana uniforme na wote wanatia drapeau ya Kongo hapo. Sasa ile haionyeshi kupendana, ni vitu ya bure bure sana. Na mapendo haionekane, huwezi kusema nakupenda alafu ile kusema nakupenda ionekane. Kuko ishara, kuko mapreve fulani ambazo zinaonesha mapendo.
Secrets of Heaven. Read understand.
Unaweza rate labda kupata pesa, unaweza rate masomo kumaliza au kazi, lakini ujikaze usiratake amuru ya maisha yako. Ujikaze sana, kwa sababu mwanzo ya esheke zako chini ya jua ni kurate ile le vrai amour ya maisha yako. Hii ndio ilifanya Samsoni anageuka mzinifu, mnaziri wa Mungu. Anapenda mwanamke, wanamkula naye, akakuwa desi na mambo ikaharibika. Hii karne ambao tunaishi, kuko vitu viko vinaenda vinapunguza valere yake. Na usiamini mtu anakuambia anakupenda, maana yake anakupenda. Anaweza kuwa shambia mwingine, shambia mwingine, na anaweza kuwa wengi wa nonanti. Kwa sababu ya kutokuamini sana hii maneno, kumbe mapendo inajengwa na matendo au ishara fulani, mapreve fulani ambazo zinaonesha kwamba huyu ananipenda. Kwa mtu anaweza kupenda alafu anakuambia wivu ni preve ya amour, kumbe anafanya wivu mingi juu anajua maisha yenye iko nayo. Katika hii mapendo yote ambayo nimekaa kuangalia, mapendo ya Mungu hawezi ikompare na ingine. Hawezi ikompare na ingine. Nimefikiri sana kuhusu hii somo usiku.
Na nikaona ni somo inaweza kurudisha mtu kwa msalaba. Sisi wanadamu sometimes tukikosa, una haya hata na woga ya kwenda kumtafuta Mungu. Lakini nimekuja kuangalia Mungu asili yake ni upendo. Na yeyote ambaye anaweza kujidai kumtumikia Mungu wala kumwomba Mungu lazima awe na upendo wa Mungu ndani yake. Sasa hizi tunasikia watu wanaanza uana juu ya ukabila, watu wanaanza kuingizana mamikuki, ni upungufu ya upendo. Nikamuuliza Mungu kwa hii juma au hii Sunday ya leo tufundishe nini? Nikaona tubaki katika historia ya familia ya Yakobo ambao tulifundisha tena wiki iliyopita. Na hii naamini itatubariki sana. Yakobo amezaa watoto 13. Mmoja anaitwa mwanamke aliyeitwa Dina. Wale wengine ni 12 wakina Rubeni, Yuda, Isakari, Zebulon, wale wote unawajua. Wakajikuta wana dada mmoja tu anaitwa Dina. Na dada akiwa mmoja katika wanaume, huwa inatokea anaiga tabia za wanaume, na wakati mwingine inatokea anapendwa sana, kaka zake wanampenda, baba hivyo hivyo. Na ikatokea Dina ni binti anayependwa katika familia. Wakatoka kwa Labani wakahamia mji mwingine, kulikuwa mfalme wa Shekemu. Asema mahali walipohamia, huyu Dina akasema, nakaa nyumbani, kwa nini siende tafuta mabinti wa nchi hii tujuane nao? Akaanza kuhangaishi. Sijui alisikia uvivu, sijui alitaka kufanya connaissance. Kule kwenye alienda tafuta mabinti wa ile nchi, prince mtoto wa mfalme akamuona, akamviole. Mwanzo ya kuharibika katika kila kitu ni kutafuta kujuana juana sana, ni kusikia uvivu na maisha yako, ni kutaka kujikokotea kila mtu awe rafiki. Mungu Roho alifanya miaka mamilioni hakufake. Siku tu vilimuingia mwakie fala mwili atutembelee, hakuzeeka. 33 ans et demi. Akasema yote imekwisha. Nafikiri kutokuzoeana sana ni kuepuka maneno mingi. Nafikiria vile. Hii mtajuaka maana yao siku moja. Kuna watu unaweza juta alikujua kwa nini. Kwa naingia kanisa unajiombea Mungu ile tu kukutana naye kutembea, mnaenda mnazungumza, kesho anakutungia kitu ambao hautajua mwanzo na hautajua mwisho. Bakaviole Dina, mtu mwenye anamuviole ni prince. Lakini Biblia inasema baada ya kufanya violence akampenda. Kaambia wazazi wake, ule binti nilimkamata kwa nguvu, lakini roho yangu inampenda. Dina akaenda kwao akilia. Bahati nzuri au mbaya, kaka zake wakukua walikuwa mshamba wanachunga makondoo kule. Baba yake mwenyewe alikuwa. Binti akamwelezea akamwambia iko hivi na hivi na hivi na hivi. Asema Yakobo akakaa kimya naye akasema nisiseme chochote, nisubiri ndugu zake wakuje ili niongee nao, kwa sababu ni nchi ya ugeni. Ndugu zake wakakuja.
Baba akawapasha. Lakini baba yake na yule aliyebaka mfalme naye akakuja mpaka mjamaa Yakobo akasema tumewakosea. Lakini pamoja na kuwakosea, kijana wangu iko tayari kwa chochote mtakachosema tutamkamata Dina. Yakobo akasema shurti zetu mnaweza kuziweza ili mkamate Dina. Akasema ndio. Kwa sababu Israeli mwenye alikuwa anabikiri mtu, aliondoa ubikira ya mtu ni yule aliyehesabiliwa mume. Kwa hiyo ikaleta fujo mpaka wakasema mtupatie condition yote ambayo mnataka. Akasema hata kama hamtatupatia, acha sisi tuwaambie. Ya kwanza, juu ya huu binti tutawapatia nchi yote iwe yenu. Hapana parcel. Nchi yote iwe yenu. Maana yake kote mtataka kulima mnalima, chote mtataka kufanya mfanye. Jambo la pili, tutakuwa taifa moja. Na Yakobo akaona ni watu wazuri, akasema lakini sikia, kuko shurti moja yenye inatutenga sisi na ninyi, ni kutairiwa. Hata mtupe nchi, lakini binti wetu hawezi enda kwa kafiri. Lazima kijana wenu atairiwe, na haiko yeye peke, lakini wanaume wote wa nchi hii watairiwa. Erere moya usifanyake mu maisha, usiwaze mariage ni strategie ya evangelisation yenye unaweza olewa na mpagani juu muokoe. Hautamuokoa, atakukokota wewe. Oh, iko sérieux. Hata kama hatuna imani moya, mais quand même hakunywake, hayanigusaka na asemaki. Kama ni kafiri, siku atakuonesha ukafiri utajuta kuzaliwa. Iko nguvu kama te fille branhamiste aolewe na témoin wala na Katoliki. Iko nguvu kama te fille musulmane aolewe na wewe. Mais matatizo yenu unajua ni nini? Ushachoka, unasema atakuya tu akui. Mnaweza kuwa mfanane buso lakini mfanane imani. Kwa sababu mtu mwenye anajua maneno ya Mungu anajua kwa kutoka na kwa kurudilia. Anajua hapa mimi naweza kwala, naweza rudilia hapa. Kwa sababu unajua maneno ya Mungu. Fille alifanya mizaa kwa kanisa fulani, kisha akapiga pasteur. Nimesikia Kinshasa pale, kafime pasteur ku bureau, akamgifle kofi. Pasteur akaingia mu bureau, fille akaolewa ende. Walipiblia ka foto yake, balimkataka mwili saa samaki. Alimpasula saa samaki. Maiti yake ilikuwa haina sura. Mtu mwenye anajua neno la Mungu hawezi kwenda kwenye hakuna imani ya kimungu. Ndio maana Yakobo alisema ni vigumu tuwape binti na mjatairiwa. Imani ya kimungu tunaweza kuwa tuko kanisa moya na hatuna imani moya. Unajua vile? Kwa mnaamini neno, kwa mnaamini unabii, kwa mnaamini kulota, kwa mwenye haiko imani moja. Haiko imani moja. Kuna mtu anaweza vunja ndoa juu ya ndoto. Aruta bwana yake tu ashageuka sangara mundoto. Sana lamsha sangara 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 sangara. Tengeneza maisha yako. Ni pale ukikuta mtu ambaye mna misingi moja ya neno mnaweza ingia mbinguni. Na Bible inasema hawa watu wakasema hivi, kama hii ndio sheria ya kusema mtupatie binti wenu, We are ready, tuko tayari kutairiwa. Circoncision inafanyikaka mu jour ya naissance kwa sababu ina maumivu sana kushinda hata kubikiri, kwa sababu anaweza bikiri mwanamke leo na anatembea kesho kutwa, lakini circoncision inaweza kubadilisha mwendo, unaanza makanzu na hii kudevierge mwanamke selon parole ndio inaitwa la circoncision des femmes.
Secrets of Heaven. Read understand.
Manake walisema vile alibikiri huyu lazima na nyie wabatoshe ngozi. Sasa unaambia mfalme iko na 80 ans, kisha uangalie bazee yote ya mukartier juu ya fie huyu mwembo angaishi mwenye akuvumilia kuikala kwao. Mfalme akakia akaambia ndugu zetu tuko na mitingi. Mumitingi akabafichika rezo, akwambia nilitaona nibambie hii peuple yenye ilikia tutembelea ni watu wazuri na tunaomba tubafanane, shie bote watutoshe ngozi. Mugrupe tu mkosa watu ya kunungunika se juu ya nini, juu ya nini? Mwa hii miaka inaweza kuwa vile juu ya nini? Eske tutaweza hii kazi? Mfalme akasema mwenye hataweza atafukuzwa mwa hii nchi. Nyie bote kunianzia yako. Mfalme akaenda bakamkafe. Kisha akasema wanaume wote wajipange kumustari. Watu walilia juu ya mwanamke. Naona mwanamke ni kitu cha kuheshimu sana. Sisi unaona sie Bakongole, Mungu atusaidie. Unafikiri ukikuwa na kiburi kwa chef barake mwanamke ni kilulu? No. Il faut respecter les femmes. Mwanamke akatahirisha muji mzima. Kwa Kiswahili safi, kutahirisha manake kuwakatisha. Vous savez, nous avons un grand problème. Swahili, kuna vitu mwa mkiswahili vyenyewe vinasikikanaka mbao masikio or ni realite. Unaweza ongea vitu mkiswahili unasema Mungu anisamee. Mais mfrançais on comprend tu kama mtu anaweza tusema tulifanya rapport. Mfrançais rapport ni rapport. Tiao mkiswahili kama utafukuzwa mkanisa. Ni vile Kiswahili na matatizo yake. Ndio maana Mungu alisaidiaka français ifiki. Hii vitu ya kusema sexe ni vitu mwa hata kwa masomo wazungu wanasemaka. Ni kwa masomo ya huku labda utumie kile Kiswahili sanifu useme kiungo. Kiungo cha uzazi inasikilika. Wazee wakatairiwa, wakatairiwa na ile kilonda haiponake, bote bakavala makanzu majipe juu ya fie huyu. Wakaexige dote ya yulu sana, wakasema tuko tayari. Lakini sikiliza, usiku Simeon na Lawi, batu ya roho mchafu, bakasema hapana, baviole dada yetu kisha baishi, mukamate mipanga tunoe. Na hivi biko na kilonda yapona, Tutaua kuanzia mzee mpaka mtoto wa mwisho mgini. Wakalamuka usiku bila kumwambia Yakobo chochote. Angalia, ukiona mtu iko na roho ya kisasi, hapana shirikiana naye. Roho ya nini? Kisasi. Ça c'est la première leçon. Walishapatana mchana, mtu wa kisasi halalake. Na Isaya anasema ole wake mtu anapokuwa kitandani awazapo mabaya, ubaya haitatoka nyumbani kwake. Roho ya kisasi. Roho ya kisasi inaweza kufanya complexe mu watu. Ni vale juu ni muitikishi. Juu navala pantalon ya rouge, chemise ya jaune, chapeau ya chocolat, unakosa bido ya mabilaka bilaka. Roho ya kisasi za kutuma uolewe mubaya juu itikishe mtu. Vile nisemeshe na mimi sitamsemesha, inakuwa nini? Kumbe wewe ndio mwenye uko na intérêt ya kutafuta Mungu, hauna nafasi ya kuweka conflit. Ndio Biblia inasema kisasi si chetu, kisasi ni cha Bwana. Mnaweza pata problème hata munyumba, hata mfoyer, hata mkanisa. Mnafanya 4 mois msemeshana, kila mtu anangoja mwingine njoo aanze, kumbe mwingine naye ni kimbirikiti, mwingine ni pepo. Hakuna wa kuanza. Na mlifia drape. Roho ya kisasi. Mtu wa kisasi anaweza cheka na wewe na yuko na kupangia boro. Wakawaza wakasema, no, hatuwezi acha hii mamiza. Tunapashwa enda kuua. Wakanoa mipanga Simeon na Lawi. Batu walishalala. Wakaanza kuhema ya kwanza, wako na chinja. Mwanaume hakuna gisi asimame na iko na kidonda. Wakachinja wanaume wote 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 wote. Watu wawili wakapie mji na wakachukua wake wao. Yakobo alipowaona akawaambia, mbona ninyi mna roho mchafu sana? Hawa watu tumepatana nao mchana, wamefanya sacrifice kubwa ambao mtu hawezi fanya. Ili kuaje mpaka mfikie kile kipindi cha kufanya hii kitu? Aseme na mjui kama sisi ni wadogo ndani ya nchi hii, na watu wote watakuja watatuangukia sisi, na mimi napenda hekima ya huyu Yakobo. Aseme watakapotuangukia sisi watajua koze ngilituma muliua wale watu, na watakonkiri kama dada yenu ni kahaba. Maana kuna vitu vingine unaweza shindwa kufanya kisasi, si kwa kuharibisha tu watu, lakini kwa kuchunga heshima yako. We peke unachunga heshima yako. Sema watu watakapojua hiki kitu watajua kwamba dada yenu ni kahaba. Ambia mwenzako mweo karibu yako, kuna vitu tunachunga kwa heshima yetu, hapana kwa ajili ya wengine. Sitaki nipane madetail pale. Huyu Simeon, huyu Lawi, Lawi ndio baba yake na Musa. Musa anataka zaliwa, Farao anaweka shurti, mtoto mwanaume mwatazaliwa afanye nini? Unajua kwa nini auawe? Kwa sababu tate yake aliuwaka wanaume. Ndio maana hata Musa akwe muombaji wae hataingia Kanani, atakufa mbele ya wakati, kwani ndani ya kizazi chao kuna mtu wa roho ya kisasi. Kuna mtu wa roho ya kisasi. Mtu mbaya usimtendee mabaya, mabaya yenyewe inampigaka. Mabaya yenyewe na maisha yo peke itaonesha huyu ndio mubaya na huyu ndio mzuri. Esprit ya vengeance ni esprit ya concurrence. Esprit ya vengeance, mwenye alikuwa mpremier culte alibarikiwa sana.
Ni esprit ya egoisme ya kufikiri mimi niko bora kushinda kila mtu, huyo hana droit ya kukua gisi iko pale. Esprit ya vengeance ni esprit ya kutokuikala, kuitika kushindwa. Mtu anapendaka mie nifanye yangu yote nimkomeshe naye gisi alinikomesha. Attention kwa maisha yako kuongea na mtu mwenye iko na kuenregistrer.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.